Pakubwa baada ya wadukuzi kudukua mtandao huo na kukwamisha kabisa utoaji wa huduma hizo hapa nchini. Wizara ya Mambo ya Kigeni katika waraka wake kwa mashirika ya kigeni imethibitisha kudukuliwa kwa mtandao hiyo. Henry Tende anatufungulia taarifa zetu.
Taifa la Kenya linakodolea macho udukuzi wa kiwango kikubwa kuwahi kushuhudiwa nchini baada ya huduma muhimu za kampuni mbalimbali kuthibitishwa kuathirika kufuatia udukuzi wa mitambo yao. Moja kati ya huduma hizo ambazo zimeathirika ni mtandao unaotoa huduma za serikali wa ecitizen. Wadukuzi hao wamehitilafiana na mtandao huo, Wakenya wakikosa zaidi ya huduma 5,000 zilizoko kwenye mtandao huo wa kidijitali. Juhudi zetu za kujaribu kuingia kwenye mtandao huo zilidhihirisha haufanyi kazi. Unapojaribu kuingia kwenye akaunti binafsi, mtandao huo unajikokota kwa muda bila kufungua, kisha unakupa maelezo haya, maelezo kwamba huduma hiyo haipo kwa sababu ya kukatika kwa muda. Wizara ya Mambo ya Kigeni katika waraka wake kwa afisi za usafiri wa mashirika ya kigeni imethibitisha kudukuliwa kwa mtandao huo wa ecitizen. Aidha, ripoti hiyo imebaini zoezi la kutoa huduma za visa limeathirika pakubwa na kutaka afisi hizo za kigeni kuruhusu raia wanaotaka kuingia nchini na walio na stakabadhi hitajika kuruhusiwa. Visa za raia hao zitakaguliwa baada ya wao kuwasili nchini. Habari kuhusu udukuzi huo na ambazo hazijathibitishwa zinaashiria wadukuzi kutoka taifa la Sudan ndio walioteka huduma za ecitizen na huduma za kampuni nyinginezo nchini. Habari zinasema app ya Safaricom imedukuliwa. Vilevile huduma za M-Pesa za benki ya KCB zimedukuliwa. Aidha, data za kampuni ya kusambaza umeme ya KPLC zimeathirika pakubwa na data za hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF. Haijulikani hadi lini wadukuzi hao wataendelea kushikilia maelezo muhimu ya kampuni hizi wala nia yao ya kudukua data za kampuni hizo. Henry Tende, Look Up TV.
Na mtazamaji, maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo ya Henry Tende labda.